Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu, Uweponi mwa Mungu. Na kabla hatujaendelea na haya ya siku ya leo, ninakukumbusha kwamba siku ya Jumamosi tunakuwa na maombi ya kufunga kwa muda wa saa 12, hivyo unaweza kuanza maandalizi. Siku ya Ijumaa tunakutumia mwongozo wa maombi ambao utautumia kama mwongozo na kuongeza yale ulionayo kwa siku hiyo ya Jumamosi. Basi Mungu aanze kukutia nguvu na kuupanga na kuandaa moyo wako kwa ajili ya maombi hayo. Lakini jingine ni kukumbushe kuendelea kushare na watu wengi kadri uwezavyo, kushare na watu wengi kadri uwezavyo ujumbe huu wa neno la Mungu, ili kila mmoja awe salama na kila mmoja aondokewe na woga na hofu ndani yake. Leo bado tunaendelea kuangalia aya ile ile ya 16 katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6, na neno tulilokuwa tunaliwekea mkazo ni neno usiogope. Tayari tumekwisha kulisoma kutoka katika aya ya 16 ya kitabu cha pili cha Wafalme, lakini tumelisoma pia kwenye sura mbili za kitabu cha Mwanzo. Nataka tulione pia kwenye Matendo ya Mitume. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume, tulione neno hili namna Mungu anavyozungumza na Paulo. Kabla hatujasoma Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 na hadi ya 11, na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii unatupa. Uongozi wako uwe juu yetu. Mwandae ndugu huyu kwa neema yako kushiriki maombi ya siku ya Jumamosi, lakini pia neno hili ambalo linakuja kwake kila siku asubuhi liwe nguvu na uhai, likamtie uhai na nguvu na yeye, ili aweze kukabiliana na hali za maisha, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tutasoma kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 11. Majira haya habari hii inapoandikwa ni wakati ambao Paulo alikuwa amefanya bidii sana kuwavuta Wayahudi wengi na Wayunani wengi wapate kumwamini Kristo. Lakini yakatokea mapingamizi. Alipokwisha kuwashuhudia, Wayahudi walipingamana naye, wakamtukana Mungu. Kwa hiyo Paulo akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa mataifa. Kwa hiyo ni kama aliingiwa na hali ya kukata tamaa na ile kazi na kutaka kutoka kwenye lile kundi, akahudumie kundi jingine. Sasa ndipo Mungu anamjia usiku, anasema naye. Katika aya ya 9 anasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6, akifundisha kati yao neno la Mungu. Paulo alipewa utumishi ndani yake ambao shetani anataka usiendelee kwenye lile eneo, anataka ukome. Kwa hiyo alichokifanya, akainua matendo ya kutisha, matendo ya kuogopesha. Woga ukaingia ndani ya Paulo. Kule tunaona akikung'uta mavazi yake na kusema kwamba damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Haya maneno haya yametoka kwenye uwepo gani? Alichokuwa anakisema hakikutoka uweponi mwa Mungu, halikuwa jambo la kimungu. Ndio maana Mungu anaingilia kati kwa haraka usiku katika maono. Jambo la kwanza anamwambia usiogope, maana yale yaliyotokea yamefungua mlango wa woga ndani yako, umeenda umekaa mahali ambapo sihitaji uketi. Kwa hiyo akajikuta ameingia na woga na kusema sasa hii kazi hii sitaendelea nayo hapa. Vivyo hivyo na sisi tumepewa wajibu mwingi na Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya ofisi tunazozifanyia kazi, lakini kuna wakati tumeingiwa na hofu na woga ndani yetu, tukasema hapana, ngoja tutafute namna nyingine ya maisha, ngoja tutafute namna nyingine ya kuhudumu. Paulo naye ameingiwa na woga huo, na Bwana anamuwahi haraka ili kulinda ile kazi. Anasema usiogope, bali nena wala usinyamaze.
Mashaka yetu ni nini? Ni kwamba Mungu hayupo. Uoga unampofusha kuona kwamba hakuna msaada wa Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia hivi, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Kwa hiyo Paulo alifika mahali ule uoga ukaanza kupanda kwenye moyo kiasi cha kwamba anajiona Mungu hayuko pamoja naye, kwa sababu amelihubiri neno la Mungu na watu wameinuka wanamtukana Mungu. Ametangaza injili ya Kristo na watu wanainuka wanampinga. Anaona Mungu hayupo, lakini mpaka afike mahali pa kuona Mungu hayupo, kuna uoga ndio umefungua huo mlango. Mungu anasema, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru. Kuna wakati huwa tunaona kwamba tutapatwa na madhara, tunaona tutashambuliwa. Anasema kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Paulo aliona moyoni mwake kwamba Mungu hana mtu hapa. Kama wote wanainuka wanapinga na hakuna hata mmoja anayesema msifanye hivyo. Hata hali zikifika hapo, bado Mungu yupo. Hatupaswi kuogopa ndani yetu tukamruhusu shetani atawale. Mwenyewe anakuja usiku anamwambia waziwazi, niko pamoja nao, usifikiri nimekuacha, wala hapana madhara yoyote atakayokupata. Alafu uwe na uhakika ndani ya moyo wako kwamba katika mji huu ninao watu wengi. Maana Paulo aliona hakuna watu wa Mungu pale. Ndio moyo wa Paulo unarudi kwenye nafasi yake. Tunaambiwa akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akifundisha kati yao neno la Mungu. Mahali alipoanza kupakatia tamaa, lakini ghafla ametiwa nguvu ndani yake, ile roho ya woga na hofu imeondoka. Ameenda kusimama mahali hapo kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akizitangaza habari za Bwana. Sijui na wewe umetishwa kwenye kazi gani au kwenye eneo gani kiasi cha kusema sasa imetosha, sitaendelea. Umekung'uta mavazi yako na kusema damu yenu na iwe juu yenu, juu ya vichwa vyenu. Unatamani utoke katika jambo hilo. Mungu anasema usiogope, endelea kunena, usinyamaze, ili yeye afanye wokovu ulio mkubwa kwenye maisha ya watu. Kuna mambo mengi tunayaacha, sio kwamba ni sauti ya Mungu. Tunayaacha kwa sababu tulikuwa tumekaa kwenye uwepo wa shetani na tumesikia mashaka na woga, ndio ukatupelekea tuyaache. Na wakati mwingine tunajuta kwa nini tuliyaacha. Wakati mwingine tunaumia kwa nini tuliyaacha. Ni kweli yako mambo ambayo Mungu anakuambia uyaache, kama alivyosema na Ibrahim aondoke nyumbani mwake na kwenda kuanza maisha mengine mahali atakapomwelekeza. Lakini sio yote tunayoachaga tunakuwa na uhakika kwamba Mungu ametuambia tuache. Kuna wakati ni hofu na mashaka yetu yanatuhimiza sana kuacha mambo. Mungu akutie nguvu ndani yako ili mambo yote ambayo Mungu amepanga uyafanye, uyafanye kikamilifu. Woga na hofu na mashaka visije vikaingia ndani yako ukaiacha hiyo kazi takatifu ambayo Mungu amekuitia. Mungu akutie nguvu moyo wako, kukawe na ujasiri, na neema ya Mungu isimame pamoja nawe katika nyakati zote, ili moyo wako uwe thabiti katika hali zote, uendelee kutetea jina la Bwana, uendelee kutetea kazi aliyoiweka ndani yako, uendelee kutetea familia yako na nyumba yako, uendelee kutetea mambo yote ambayo Mungu amekupa kuyatenda. Nguvu ya Mungu isimame pamoja nawe. Mungu akusaidie na uwe na siku yenye baraka.